Msimbazi Simba washawasili salama Iringa, tayari kwa vita yao inayofuata dhidi ya Lipuli FC.
Na moja kwa moja tuungane na Patrick Rweyemamu ambaye yeye ni meneja wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba. Tueleze kiundani zaidi juu ya hili.
Ni kweli jambo la kushukuru kwamba tumefika salama na hapa tulipo tuko kwenye mazoezi ya kurudisha mwili katika utimamu wake wa akili na mwili kuhakikisha kwamba baada ya safari ndefu kidogo ya kutoka Morogoro.
Naam, lakini njiani kabla ya kufika huko Iringa, kitu gani hasa ambacho labda kilifanyika?
Hakuna cha ajabu kikubwa sana kwa sababu Simba ni timu ya watu wote, timu ya Watanzania kwa ujumla wao. Kwa njiani toka Morogoro, Mikumi, kote tumepata mapokezi makubwa, na wakati tunaingia Iringa maana yake tumekuwa tunapokelewa na makundi na watu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanataka kuiona timu yao kwa furaha ambayo tumewapa na ambao mategemeo ambao wanategemea kupata kutoka kwetu hapo kesho.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi iliketi na kuja na maamuzi kwa baadhi ya viongozi akiwemo kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba Vandenbroeck pamoja na msemaji wenu Haji Sunday Manara kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Hili kama uongozi mnaweza mkalizungumziaje ili basi vitendo hivyo visiweze kujirudia tena ndani ya klabu yenu?
Wahusika nadhani watalizungumzia vizuri zaidi hilo swala la adhabu, lakini sisi akili yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa. Kila kitu na wakati wake. Nadhani kama adhabu imetoka itafafanuliwa na itafanyiwa kazi kulingana na taratibu zinazohusika.
Haya ni Patrick Rweyemamu huyo, meneja wa Wekundu wa Msimbazi Simba akitolea ufafanuzi swala zima la wao kufika salama kule Iringa, lakini pia swala la kamati mara baada ya kuketi na kuja na maamuzi hayo ambayo pia imewagusa kwa namna moja ama nyingine klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakuja kuiangalia maamuzi hayo kiundani zaidi hapa hapa kwenye eSport EFM. Lakini kwa upande wa Young Africans na wao pia mambo ya mwamuzi na kamishna wa mchezo wakati wa ukaguzi wa timu katika mechi hiyo iliyochezwa Februari mosi mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni nambari 41 kifungu 13 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini pia mechi namba 188 Simba dhidi ya Polisi Tanzania, klabu ya Polisi Tanzania imepigwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi wa kuingia uwanjani katika mechi iliyochezwa Februari 4 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu 14 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Vile vile katika mchezo huo kocha mkuu wa klabu ya Simba Vandenbroeck ametozwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 kwa kosa la kugoma kuongea na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kumalizika. Na adhabu hii ni katika kuzingatia kanuni namba 41 kifungu 12 kuhusu udhibiti wa makocha. Mchezaji wa klabu ya Azam FC pia Aggrey Morris amepigwa faini ya kiasi cha shilingi 200,000 kwa kosa la kugoma kuongea na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kumalizika. Lakini mbali na hilo pia mwamuzi Abubakari Mturo amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo katika mechi iliyochezwa Februari 5 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na adhabu hiyo imetolewa kuzingatia kanuni namba 39 kifungu kidogo namba 1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Hayo ni maamuzi tu machache Oscar kwa yale mengi ambayo yametolewa hivi leo mara baada ya kamati hiyo kuketi. Tunaendelea kuwa na imani na kamati hii ambayo huwa inaketi na kuja na maamuzi kama haya.
Hakuna tatizo juu ya kamati ambayo huwa inakaa na kuja na maamuzi kama haya.
Ndio.
Lakini leo tunasema ni siku ya redio duniani na wako wanahabari hapo ndani ambao nao pia wamepewa shutuma na sasa watatakiwa kwenda kwenye kamati kwenda ama kuzithibitisha au kwenda kuzikanusha. Antonio Nugaz, msemaji wa Young Africans na mhamasishaji, pamoja na Haji Sunday Manara. Unajua, kwa maoni yangu binafsi, kwa hiki ambacho kinaendelea juu yao kuna changamoto kidogo, kwa sababu ukubwa wa vilabu ambavyo wanaviongoza na influence walionayo kwa jamii, kuna haja ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kila kitu ambacho unakipeleka kwenye jamii.
Ndio.
Sasa naona kwenye mitandao ya kijamii ni kama kumekuwa sasa na mashindano ya pande zote mbili, na kwa bahati mbaya sana ni vigumu sana kuweza kutofautisha kwamba hiki anachokizungumza ni Haji Manara na hiki anachokizungumza ni msemaji wa Simba, hiki anachokizungumza ni Antonio Nugaz kama shabiki tu alivyo shabiki mwingine, na huyu anayezungumza ni afisa habari na mhamasishaji wa klabu husika, kwa sababu hawa watu wana kofia zote mbili, na kwa namna moja au nyingine, wakati mwingine kutokana na nafasi ambayo unapewa Yale maisha binafsi yanaondoka.
Ndio.
Yani hakuna mtu atakuelewa kwamba kuna kitu unaweza ukatoa comment kinachohusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, halafu ukasema yale yalikuwa maoni yangu mimi binafsi as a person na sio afisa habari wa klabu husika, kwa sababu there's no way unaweza ukatofautisha hivi vitu.
Ndio.
Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimechangia kukua kwa kiasi kikubwa sana kwa brandi ya Ligi Kuu nchini England ambayo watu wengi tunaifuatilia ni umakini mkubwa na fairness iliyopo kwa FA.
Ndio.
Watu kama kina Sir Alex Ferguson walishafikia hatua ya kuwa na influence kubwa sana kwenye chama cha soka nchini England.
Ndio.
Mtu kama Jose Mourinho, usipomdhibiti kwa matamshi ambayo anayatoa kwa namna moja au nyingine, with time yatakuja baadaye, yatakuja kutengeneza damage kubwa kwenye ligi husika. Kwa hiyo nafikiri kwa mapungufu ambayo yanajitokeza ni jambo la busara kuweza kuyadhibiti yakiwa bado mapema, bado machanga, na baadhi ya kauli ambazo zinaweza zikatufikisha huko kubaya, na huu mpira ambao kwa sasa unatengeneza ajira hapa nchini tukautia doa na hatimaye kuweza kuwakatisha tamaa wadhamini ambao wameweka fedha yao kwenye mpira wetu.
Lakini Oscar, ukiangalia hapo kama mtu kama Haji Manara si mara ya kwanza hii kupata kesi kama hizi ama shutuma kama hizi. Alikuwepo pia yule msemaji wa Yanga zamani, sasa hivi mkuu wa wilaya Jerry Muro, lakini kaingia Nogas vile vile.
Ya Jerry Muro.
Kwani ni style ama ni maisha tu yawe hivi?
Hizi ni tuhuma tu ambazo zinaletwa. Yaani kuna tuhuma na kuna mtu kumtia hatiani. Kwa hiyo kama tuhuma zipo na siku zote huwa zinapelekwa kwenye meza, wanaziprove wrong, maana yake hakuna tatizo lolote. Angekuwa ni mtu ambaye anakutwa na makosa, adhabu lazima ingeweza kutoka juu yake. Kuna tofauti kati ya kutuhumiwa na kwenda kuwa convicted. Yaani wewe unatajwa kwamba ulitoa lugha ambazo zinaweza zikachafua brandi ya mpira wetu. Kamati ikienda kukaa inakuthibitisha kwamba haukutoa hizo lugha na there's no way kwamba kuna namna moja au nyingine umeweza kuichafua brand husika. Ingawa kama kungekuwa kuna mwendelezo wa kosa, kosa ni lile lile. Kwa mfano kuna adhabu imetolewa hapo kwa sababu kuna timu imepita mlango ambao sio wenyewe. Unajua wachezaji wetu wa Tanzania pamoja na walimu wao, kuna siku watu watakuja kuvunjika miguu kwa sababu ya kuruka ukuta, kupita vichochoroni kwa imani ambazo hazina mpango wote. Kuna vitu ambavyo vinajirudia kila kila kukicha. Timu zinakaa nje ya dressing rooms. Ni vema kuangalia kwa nini hizi timu ziko nje. Dressing rooms zilimit standard. Kama timu imetoka nje, hatua gani zinachukuliwa ikiwa ndio mchezo wake huo huo? Kwa mfano, kuna adhabu imetolewa ya 500,000 kwa kocha Sven Vandenbroeck kwa sababu ya kugoma kuzungumza na wanahabari. What if kwenye mechi pia inayokuja ya Lipuli akigoma kuzungumza na wanahabari, na mechi nyingine na mechi nyingine mpaka ligi inakwisha? Kanuni zetu zinasemaje? Kwa hiyo nadhani hawa wakuu ambao wanasimamia mpira wetu wana jukumu la kuvitazama zaidi vitu kwa mbali, na hasa hivi ambavyo vimekuwa na mwendelezo wa kutokea kila leo na kila kesho.
Sawa, lakini kuhusiana na hili la Agrey Morris na kupigwa faini ya kiasi cha 200,000, tunaungana na Abdul Karim Nurdin Popat ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC. Hili likoje kama uongozi na mnaweza mkalitolea ufafanuzi gani?
Tumeliona na hiyo faini italipwa kabla siku ya Jumamosi, itakuwa ishalipwa ili yaishe ya mambo.
Okay, lakini kama uongozi umepata nafasi labda kukaa na mchezaji kuona kwamba hilo jambo halijirudii tena.
Kwa sababu ile swala nimelisikia mpaka leo, sijapata bado kulikalia kwa namna yoyote bado. Hata mimi mwenyewe barua nimeipata leo hii mchana huu. Kwa hiyo mchana huu na wachezaji wanajiandaa na mechi ya jeshi, kwa hiyo hatujalizungumzia lolote. Sisi hatuna cha kulizungumzia, faini ishapigwa, italipwa, basi maisha yanaendelea.
Haya, simple, umeona?
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Asante sana kwa Airtel kuwa nasi hapa, bila kusahau Pepsi mkubwa wao. Life is simple.
Wa Msimbazi Simba washawasili salama Iringa, tayari kwa vita yao inayofuata dhidi ya Lipuli FC.
Na moja kwa moja tuungane na Patrick Rweyemamu ambaye yeye ni meneja wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba. Tueleze kiundani zaidi juu ya hili.
Ni kweli jambo la kushukuru kwamba tumefika salama, na hapa tulipo tuko kwenye mazoezi ya kurudisha mwili katika utimamu wake wa akili na mwili, kuhakikisha kwamba baada ya safari ndefu kidogo ya kutoka Morogoro.
Naam, lakini njiani kabla ya kufika huko Iringa, kitu gani hasa ambacho labda kilifanyika?
Hakuna cha ajabu kikubwa sana kwa sababu Simba ni timu ya watu wote, timu ya Watanzania kwa ujumla wao. Kwa njiani toka Morogoro, Mikumi, kote tumepata mapokezi makubwa, na sasa tunaingia Iringa, maana yake tumekuwa tunapokelewa na makundi na Watu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanataka kuiona timu yao kwa furaha ambayo tumewapa na ambao mategemeo ambao wanategemea kupata kutoka kwetu hapo kesho.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi iliketi na kuja na maamuzi kwa baadhi ya viongozi akiwemo kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Vandenbroeck pamoja na msemaji wenu Haji Sunday Manara kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Hili kama uongozi mnaweza mkalizungumziaje ili basi vitendo hivyo visiweze kujirudia tena ndani ya klabu yenu?
Wahusika nadhani watalizungumzia vizuri zaidi hilo swala la adhabu, lakini sisi akili yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa. Kila kitu na wakati wake. Nadhani kama adhabu imetoka itafafanuliwa na itafanyiwa kazi kulingana na taratibu zinazohusika.
Haya ni Patrick Rweyemamu huyo, meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba akitolea ufafanuzi swala zima la wao kufika salama kule Iringa, lakini pia swala la kamati mara baada ya kuketi na kuja na maamuzi hayo ambayo pia imewagusa kwa namna moja ama nyingine klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakuja kuiangalia maamuzi hayo kiundani zaidi hapa hapa kwenye eSport EFM. Lakini kwa upande wa Young Africans na wao pia mambo.